Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2026. Baba yetu anajali. Mwezi huu tunajifunza mada kuu inayosema wana na binti za Mungu. Na leo katika Januari 6 tunaenda kuiangazia mada ndogo isemayo Roho Mtakatifu huleta hekima na ufahamu. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu ishiye mahali pasiri juu mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja chini ya miguu yako kwa unyenyekevu asubuhi ya leo. Tu wa dhambi, tu wachafu, hatustahili hata kuitwa watoto wako, lakini tunashukuru kwa sababu neema yako yatosha. Tusamehe dhambi zetu, tusafishe uchafu wote, tutakase, utupatie nguvu ya kumshinda yule mwovu. Kila mmoja wetu analo ombi ambalo anatamani umtendee. Tunakushukuru kwa sababu umesikia kuomba kwetu na umetutendea sawasawa na mapenzi yako. Enda nasi siku ya leo, ukatubariki tunapojifunza somo hili, katika jina lake Yesu Kristo, amina. Roho Mtakatifu huleta hekima na ufahamu. Fungu elekezi liko katika Isaya sura ile ya 11 aya ya 2. Neno la Mungu linasema, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Roho Mtakatifu anapokufunulia ukweli, utapata uzoefu wa thamani zaidi na utatamani kuwaambia wengine mambo yatiayo faraja ambayo yamefunguliwa kwako. Unapoingia katika kushirikiana naye, utawasilisha mawazo mapya kuhusiana na tabia na kazi ya Kristo. Utakuwa na ufunuo mpya wa upendo wake wenye huruma ili kuwapatia wale wampendao na wale wasiompenda yeye. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kwa maana neno la Mungu ni chemchemi ya busara yangu, kisima cha maji yaliyo hai, vijito vya Lebanoni. Moyo ambao umewahi kuonja upendo wa Kristo unalia kila mara kwa ajili ya kunywa kwa wingi zaidi, na unapotoa utapokea vingi na kwa wingi zaidi. Kila ufunuo wa Mungu kwa nafsi huongeza uwezo wa kujua na kupenda. Kilio endelevu cha moyo ni zaidi yako Bwana, na jibu la Roho Mtakatifu daima ni chukua zaidi. Kwa maana Mungu wetu anafurahia kutufanyia mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa Yesu ambaye alitoa vyote kwa ajili ya wokovu wa wanadamu waliopotea, Roho Mtakatifu alitolewa bila kipimo. Ndivyo atakavyotolewa kwa kila mfuasi wa Yesu pale moyo utakapotolewa kabisa kwa makazi yake. Bwana wetu mwenyewe ameamuru, mjazwe na Roho. Na amri hii ni ahadi pia ya utimizwaji wake. Ilikuwa ni furaha ya Baba kwamba katika Kristo Yesu ukae utimilifu wote, na mmetimilika katika yeye. Mungu amemimina upendo wake mwingi kama vile manyunyu ya iburudishayo nchi. Anasema, mawingu na yamwagwe haki, nchi na ifunike ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Kwa utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema.
Leo ni Januari 6 mwaka wa 2026. Mada ikisema Roho Mtakatifu huleta hekima na ufahamu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Mchana hauishi,
Mjini mzuri,
mji hautapita,
na hapana giza.
Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Milangoni ya lulu, mjini mzuri, dhahabu njia zake, na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Milango haifungwi, mjini mzuri, mtoni wa uzima,
Na hapana giza.
Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Hawahitaji jua, mjini mzuri,
Mwana kondoo nuru, na hapana giza.
Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza. Machozi yatafutwa, kifo hapa na pale, hawahesabu siku na hapana giza.